Bana, mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV? Mimi naitwa Modizo na hewani ni Power 255. Kauli yetu mbiu ni kusapoti mziki wa Bongo Flava, na ndio maana tunajitoa sana kuhakikisha kwamba tunatafuta washikaji ambao wanafanyia music na kupiga nao story, kutaka kujua mipango na malengo yao juu ya mziki ambao wanafanya. Of course, mziki umeajili vijana wengi sana. Leo tuko na mshikaji ambaye anafanya hip hop. Tutataka kuelewa anaitwa nani na ana ngoma ngapi mpaka sasa hivi, program zake zikoje. Mimi naitwa Modizo Tenzao. Inakuwaje kiongozi?
Safi, nakuaje kiongozi?
Bwana, kama kawa, harakati vipi mzee?
Harakati zinaenda mzee.
Au haina noma. Kwa ufupi tu unaitwa nani?
Ba, mimi naitwa CLAUNOOP KSNP.
Haina noma. Jina tu linaonyesha mwanangu unapiga hip hop.
Ya, jina linaonyesha.
Haina noma. Mziki umekuwa mkubwa sana sasa hivi. Tukizungumzia industry ya mziki wa Bongo Flava imekuwa kubwa, watu wanafanya vitu vikubwa sana. Crown up vitu kama hivyo. Kwa mtu ambaye anafuatilia Taarifa Africa TV itakuwa ndo kwa mara ya kwanza narisikia. Unafikiri kwa nini jina alijawa kubwa hivi, au sababu ya kazi ambazo unafanya ziko low au ni nini?
Jina lijao kubwa kutokana na aina ya mziki ambao ninaofanya.
Unafanya mziki wa aina gani?
Okay, mimi nafanya mziki wa hip hop.
Yeah, hip hop tunaona vijana wengi wanafanya hip hop wana prove sababu ya kazi, wana push kazi. Kwa upande wako ukoje? Na kuna ngoma ngapi mpaka sasa hivi umefanya?
Mpaka sasa hivi na ngoma mbili nimefanya na ngoma ambayo zipo zina karibuni kuja. Nimefanya Hometown kwa Naril ambapo sasa hivi ipo LWI, na ngoma pia nyingine nimefanya kwa Jack Power ambazo hizo ndo zinakuja sasa hivi.
Aina na ngoma hii ambayo umefanya Downtown inaitwaje?
Hii ambayo nimefanya Hometown inaitwa Umejipanga.
Hometown, au sio?
Yeah.
Hem, tugee kidogo, najua maana exclusive ni kuenjoy na kupata vile ambavyo vinapatikana kwenye hiyo track ambayo umefanya Downtown.
Okay, yeah. Okay. Kaa mbali, sikia, back tulikwambia, uwezo ukasikia kitu ninachokwambia, hiso level yako kwako we bado mpaka uwe gado, nitakupa manako omi, beef ni chuki, nitakutoa nduki, alafu kajipange na mishare na mikuki.
Noma noma sana mzee wangu, noma, haina noma. Acha tuingie deep sana tuzungumzie game ya hip hop. Hip hop the way watu walikuwa wanaizungumzia vibaya, hip hop hailipi, hip hop ni uhuni, sijui na nini, tukaona wakina Madee wakajaga na ngoma, vitu kama hivyo. Kwa nini uliamua kuingia kwenye hip hop moja kwa moja?
E bwana, mimi sikuamua kuingia kwenye hip hop. Unajua unachozungumza mara kwanza hapo umesema kwamba watu wa hip hop wanaifanyaje?
Wanaizungumzia ndivyo sivyo kwamba mziki wa hip hop bwana, mziki fulani hivi ambao hauna biashara.
Yeah. Mimi bwana, hip hop kwanza nimeingia kwamba bila mimi mwenyewe kujua kwamba nipo kwenye hip hop. Yaani sio mtu ambaye nilijipanga kukaa katika hip hop. Maisha yangu na jinsi mambo yangu ndio yamenifanya mimi niingie kwenye hip hop. Kwa sababu huwezi ukawa wewe ni mpaka poda afu akasema wewe ni mpaka kucha. Always mpaka poda atabakia kwa mpaka poda na mpaka kucha atabakia kwa mpaka kucha. Kwa hiyo mimi niliingia kupaka poda bila mimi mwenyewe kujua kama napaka poda. Kwa sababu hip hop ni maisha yangu na ni lifestyle yangu. Ila tu kikubwa ambacho nilichoona mimi au kitu ambacho watu wengi hawajawahi kusikia ambacho mimi nimesikia, kama nilivyokuambia step back tulikwambia, mimi na anko wangu ambaye ni support mkubwa sana wa music industry ya Bongo Flava na pia ana ukumbi ambapo wasanii wa Bongo Flava wanakuja kuperform. Aliniambia kitu kimoja ambacho mpaka kesho sitaka nimsahau, hata nikifa leo sitaka nisahau. Aliniambia hip hop ni kama imani. Nikikwambia hip hop kama imani, unaelewaje ndugu yangu?
Mimi nakuwa naelewa kwamba ni kitu fulani, kwa sababu imani huwezi kumtoa mtu kwenye imani kwenye kile anachokiamini. Kwa hiyo imani naweza nikasema ni full package fulani.
Ya, kwa hiyo hip hop niliambiwa mimi na anko wangu ni kama imani, yani kwamba kufanya hip hop inabidi kwamba uwe na misingi, uwe na ile full package ambayo wewe umeisema. Ya, ndio maana kwamba muziki wa hip hop unabakia kuwa ni kitu muhimu, yani tuseme ni kama damu kwangu. Yeah.
Way back watu walikuwa wanafanya hip hop ni watu ambao walikuwa hawahitaji kiki ili nyimbo zao zisonge, lakini tunaona sasa hivi watu wa hip hop ndio watu ambao sometime unatengeneza kiki ili kuboost na ngoma utakuta inaelea siku mbili siku tatu inapotea. Unafikiri ni nini tatizo watu wa hip hop hawajiamini sasa hivi?
Tatizo hilo liko sehemu moja, tatizo lipo kwenye tungo. Unajua zamani wenzetu walikuwa hawana tungo nyepesi. Sasa hivi sisi tuna tungo nyepesi. Yaani pen na daftari hushikwa kuandika baa 40, lakini sasa hivi pen na daftari hushikwa kuandikwa baa 10, baa 8 mpaka kupitiliza pia 50. Unapoandika tungo inabidi liwe fumbo. Lakini sasa hivi hatuandiki kitu kama fumbo, sasa hivi tunaandika kitu kama luxury. Yaani naweza nikasema kwa sisi tunaofanya music industry, ile mistari ya freestyle wanaitia kwenye nyimbo.
Ila nyimbo haihitaji mistari ya freestyle, inahitaji mistari ya kutungika. Ndio maana kuna tofauti wa ukali na ubora wa mistari ya wenzetu na ya kwetu sisi.
Wasanii wengi wa Bongo Flava, tuje kwa hawa ndugu zetu ambao kwa kifupi huwa watu wa hip hop wanawaita wabana pua, yani kwa kifupi na nukuu hivyo kwa watu wa hip hop. Ni watu ambao wanasogeza mziki, ni wengi, mtu anatoa ngoma leo kesho amekuwa star. Kwenye hip hop inakuwa kazi kubwa, na kwenye hip hop hakuna ile connection kama ya baadhi ya watu labda wa R&B hivi, watu wa Bongo Flava kusapotiana hivi, na ndio maana sometime tuliona pia hata Young Killer aliingia kwenye beef pamoja na mshikaji wetu, lakini ile beef likaenda wakaliweka sawa pamoja na Nay wa Mitego, lakini wote ukiwacheki wako kwenye hip hop, na sisi tuna imani hip hop ni imani. Sasa imani hii ya kutengeneza tengeneza mazingira hii, wewe unaionaje?
Kwanza kabisa samahani, lakini unavyosema watu wa hip hop wanawaita wa Bongo Flava ni wabana pua, hapo kuna kitu ambacho ndani yake kimejificha ambacho hujakielewa. Yaani tunavyosema kwamba wa Bongo Flava ni wanabana pua, inamaanisha kwamba ile sauti yake anakuwa anaicreate, inakuwa sio yenyewe, sio yake. Ndio maana tunasema wanabana pua. Yaani kwamba hata wewe au mimi nikibana pua sauti yangu itatoka laini. Umeona? Lakini sio kwamba sisi hip hop tuna diss au tunawachukia wanaoimba mziki wa kuimba, hamna. Na pia hip hop pia ni kuimba pia. Unafahamu hilo swala? Kuna wasanii wanamuziki wa hip hop ambao wanaimba na wanaimba serious kabisa, kwa sababu hip hop misingi yake pia imekita sio mpaka kwenye, imekita mpaka kwenye gospel. Na unapozungumzia gospel uzungumzie hip hop, unazungumzia ni muziki wa kuimba. Kwamba wao wanachokicreate ni kwamba uwe msanii unaimba, lakini uimbe sauti yako ile reality. Kwa mfano reggae unajua ni hip hop, na wasanii wanaoimba reggae wale ni wanaimba, lakini tunahesabia sisi kama pia ni wana hip hop, kwa sababu wale wanatoa sauti zao zile zilizokuwa nini functional. Yani kwamba sauti yao na hip hop siku zote ni kitu fulani ambacho kuongea ukweli. Kwa hiyo sisi tunapoongea ukweli inabidi ule ukweli raia wa ufahamu, wasiupindishe. Tunaposema kwamba wabana pua au muziki wetu unashindwa kusonga kwa sababu ya kwa wao, hapana, haiko hivyo.
Aina noma. Kuna wasanii walifanya vizuri sana kipindi cha nyuma, labda kwa kumbukumbu yangu na wakumbuka kina Domokaya na Mandojo walifanyaga vizuri, wakina Sogdog, Afande Sele, wote hao ni wasanii wa kitambo na ngoma zao zinaishi mpaka leo. Lakini tunaona wasanii wa sasa hivi, hata tuchukue wa hip hop pamoja na Bongo Flava, ngoma zao nikikunukuu katika mazungumzo yetu ambayo tumezungumza, ukaniambia kwamba tatizo liko kwenye tungo, na watu wa wasanii wa zamani kidogo walikuwa wanatunga tungo ambazo zinaishi mpaka sasa hivi, lakini wasanii wa sasa hivi tungo zao inaweza ikatungwa nyimbo yenye ujumbe wa leo, kesho ikawa imepotea. Mimi nataka uwashauri wasanii wa sasa hivi ambao nyimbo zao sio nyimbo za kuishi. Mfano sisi huwa kuna nyimbo tunaweza tukazipigia mfano. Mfano nyimbo ya Malaria ya Afande Sele ni nyimbo ya kuishi, nyimbo ya Feruzi Starehe ni nyimbo ya kuishi, Nikusaidiaje Professor J ni nyimbo ambazo yani lazima ukiisikiliza kuna kitu hivi fulani. Mimi nataka uwashauri watu wa Bongo Flava.
Bana, mimi kwa ushauri wangu kwanza kabisa ningeanza kwa Bongo Flava ambao wanafanya hip hop, kwa sababu hip hop pia nao ni Bongo Flava. Kwamba unajua katika mziki huu tunaofanya sisi hip hop kuna ma hip hop lakini mapaparazi. Unanielewa nikisema ma hip hop lakini mapaparazi?
Tufafanulie hapo kidogo.
Yani kwamba mtu anafanya hip hop lakini anafanya hip hop for fame, anafanya hip hop kwa wanawake, yani afanye ile hip hop kwa kukomboa jamii. Hip hop iliwekwa kwa ajili ya kukomboa jamii. Unaweza ukawa unatunga mistari mepesi. Kwa mfano nitakutolea mfano kama msanii kama Tupac, msanii kama labda tuseme, yani walikuwa wanatunga tungo nyepesi lakini vitu vyao vilikuwa vinatoka moyoni, havitoki mdomoni. Kwa unaweza ukawa unatunga tungo nyepesi lakini vitu vyako vinatoka wapi? Moyoni. Inamaanisha nikakugusa wewe, nikagusa pia na watazamaji, kwa sababu kitu kimetoka wapi? Moyoni. Kwamba hata kama unatunga tungo nyepesi, jaribu kucreate kile kitu ambacho kimekugusa wewe ili umuelimishe na mtu mwingine. Kwa wasanii wa Bongo Flava, yani ushauri wangu mimi mkubwa kwamba live kwa muziki wa Bongo Flava ni kitu ambacho kitaifanya Bongo Flava iwe iko juu sana kuliko kitu chochote, kwa sababu live kwamba ni muziki ambao haufake na ni muziki ambao uko real, afu pia ni muziki ambao burudani.
Aina noma, limewekwa ndinga hapo mzee, linahitaji dereva na watu wa hip hop wote ambao unawafahamu wewe Bongo hapo. Nani utakubali ya kuendesha?
E bwana, mimi nitakubali niendeshe Nay wa Mitego.
Ni wametegwa wewe dereva kwenye gari ambalo wewe unahitaji kupanda, wana hip hop wote mzee.
E bwana, huwezi amini, lakini akiwa dereva wangu mimi nalala.
Yaani najua kabisa safari yangu nafika kwa sababu kwanza ni brother, namfahamu na nifahamu, tulishawahi kuwa katika show moja, tulifanya Club Kakala. Ni mtu ambaye stand up guy yani, not fake guy yani, yuko real yani. Na nishawahi kukaa naye na nikaongea naye.
Aina noma, raia ambao wanakutazama kupitia Taarifa Africa TV wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
E bwana, kwenye mitandao ya kijamii mimi natumia jina la CLAUNOOP kama CLAUNOOP YouTube, c.noop Instagram, ila CLAUNOOP ni everywhere.
Hebu tupe spelling za hilo jina.
CLAUNOOP.
Umemaliza jambo mzee wangu. Sasa hivi umepata muda wa kusikiliza ngoma ambazo zina rotate kwenye radio station au TV za hip hop kipindi hichi cha 2020?
E bwana, nimepata kusikiliza.
Ngoma gani unaikubali kati ya hizo ambazo umepata bahati ya kuzisikiliza?
Bwana, ngoma nayekubali sijui jina ila namjua msanii aliyeimba. Anaitwa Young Lunya.
Okay, haina noma. Young Lunya anafanya poa sana sasa hivi na anafanya vizuri sana. Maliza jambo lolote ambalo tulifahamu kutoka kwako.
E bwana, msanii ni kioo cha jamii na pia msanii inatakiwa aelimishe jamii. Kwangu mimi na kwa mashabiki zangu nitakuwepo nipo kwao kwa ajili ya kuelimisha.
Haina noma, mimi naitwa Modizo na hii hapa ni Taarifa Africa TV. Tulikuwa na mshikaji wetu hapa kutoka eneo hizi hapa za jiji la Dar es Salaam. Mshikaji anakuja kasi, ana ngoma mbili ambazo anajiandaa kuziachia. Kwa cha kufanya baki kupitia social network za kwake ili uelewe ni lini, ni wapi ataachia hizo ngoma. Wakumbushe tu mara ya mwisho Instagram na Twitter na mitandao mingine unapatikana kwa jina gani?
Bwana, CLAUNOOP CLAUNOOP YouTube, Instagram c.noop.
Tukumbushe na nyimbo yote ya kitambo ambayo ipo kichwani kwako, hiyo ya hip hop au ya kuimba. Kamata mic.
Okay. Yeah. First time nakutana naye Buguruni, mitaa ya utotoni, kona ya mziki sabuni. Jinsi alivyokuwa cute moja ulipatwa na kliki, alivyokuwa teti kabidi nifunge bleki. Nikamwambia hello, hakuna alichosema. Asalamu alaykum ndo neno alilolisema. Alaikum salam kumalizia nikasema naitwa Nu and I got no noma.
Bana, mzigo ulikuwa nani?
Bwana, mzigo ulikuwa kwangu, nilifanya na Young Boy Mira. Mira kipindi hicho alikuwa anasimamiwa na Endless Fame, ilikuwa chini ya Wema Sepetu. Ni kama mwaka mmoja uliopita nyuma.
Na ushawahi kukutana na Wema Sepetu miaka hii ya sasa hivi?
Wema Sepetu miaka ya sasa hivi sijawahi kukutana naye, nilikutana naye miaka ya nyuma.
Na una mpango wa kumtafuta hivi ili we back umkumbushe bwana ushawahi kuwa hivi na hivi?
Kuhusu swala mpango wa kumtafuta sina, ila tukikutana tutaongea.
Bana, no, umeendelea kutazama Taarifa Africa TV.